Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala adh-dhalimin. Ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu al-Mustafa al-Amin, man arsalahu Allahu ta'ala rahmatan lil alamin, فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم بأجل الصلوات وأجمعها وأزكى التحيات وأوسعها على هذا العبد الذي وفى بحق العبودية وبرز فيها في خلعة الكمال وقام بحق الربوبية في مواطن الخدمة لله وأقبل عليه غاية الإقبال، صلاة يتصل بها روح المصلي عليه به فينبسط في قلبه نور سر تعلقه به وحبه، ويكتب بها بعناية الله في حزبه وعلى آله وصحبه الذين ارتقوا صهوة المجد بقربه وتفيأوا ظلال الشرف الأصلي بوده وحبه، ما عطر الأكوان بنشر ذكراهم نسيم. اللهم صل وسلم بجميع الصلوات كلها عدد ما في علم الله على سيدنا محمد وآله ومن والاه في كل لحظة أبدا بكل لسان لأهل المعرفة بالله. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يقول الله تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين جل جلاله وقوله الحق المبين بعد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم: قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. صدق الله العلي العظيم. Baada ya kumshukuru Allahu jalla jalaluhu anayepasa kushukuriwa, aliyetuneemesha kwa neema za dhahir na za batin tunazozijua na tusizozijua, jalla jalaluhu wa ta'ala fi ula, muumba wa mbingu na ardhi, anayefanya analolitaka kwetu sisi waja wake, mwenye funguo za mbingu na za ardhi. Tumshukuru Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala kwa kiasi kile ambacho tumewezeshwa kushukuru, na tukitarajia kwa Mola wetu Jalla Jalaluhu wa Ta'ala fi ula atujalie kwa shukrani kama hizo, atuwezeshe zaidi na zaidi kuweza kumshukuru Jalla Jalaluhu, aliyeumba viumbe na akakadiria amali zao na ajali zao, haizidi wala haipungui na wala hakizuki chenye kuzuka katika dunia kama hili ila kwa hukumu yake na kwa qadhaa yake na kwa qadari yake Jalla Jalaluhu wa Ta'ala fi ula. Akachagua katika viumbe kama hao binadamu na akachagua kati yao mitumi watakaofikisha ujumbe wake Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa waja wake na kuwafahamisha yale anayoyataka yeye Allahu Jalla Jalaluhu, kwani hakutuweka katika ardhi hii abatha, rebe, ikawa hakuna mwongozo aliyoweka. Afahasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilayna la turja'un, fata'ala Allahu al-malikul haqq la ilaha illa huwa rabbul arshil karim. Hivi madhania nyinyi tumewaumba katika hii ardhi ni abatha? La hasha, ametuumba na akatuwekea mwongozo, na mwongozo alioweka Mola Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa ataka ujulikane kwa binadamu yale anayotaka yeye, akawatuma mitume, akafunga utumi wa mitume wote kwa kumchagua kipenzi chake Bwana Muhammad ibn Abdullah alayhi salatu wasalam.
Fama a'dhamaha min minnatin takarrama Allahu biha ala albashar wama awsa'aha min ni'matin intashara sirruha fil bahri wal bar. Ni neema kubwa na ni zema zikubwa alizotutendea Mola Subhanahu wa Ta'ala sisi wanadamu. Pamoja na kumsalia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, sala na salamu ambazo tutarajia kwa Mola wetu iwe ni adhaaf mudhaaf, ni zaidi na zaidi, nyongeza zaidi ya sala walizosalia binadamu wote na viumbe wote kumsalia Bwana Mtume Muhammad. Sala na salama ambazo tutarajia zifike katika hadhara sharifa nabawiya, hadhara ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, na zipokewe kwa mikono miwili, na tukitarajia awaidi zake sala kama hizo baada ya kuwatanganya ndugu zake na mababa zake katika anbiya na mursalin na ali baitihi at-tayyibin at-tahirin na masahaba zake na wake zake, zirudi vipoa vyake kwetu sisi, iwe ni sababu ya kutengekewa sisi ulimwengu wetu na akhira yetu. Mola Subhanahu wa Ta'ala anapotaka kuwatoa watu katika magiza ya shirki, katika magiza ya ujinga, katika magiza ya sampuli yoyote ambayo si maslahi kwa mwanadamu kuishi katika magiza hayo, unaposoma musalsalul Qur'an, musalsal katika Qur'ani, series katika Qur'ani, utapata sababu yake ni kupatikana miladul anbiya, kuzawa kwa mitume alayhi salam. Soma katika Qur'ani utapata watu walikuwa katika shida, kukatokea wakati kama ule kukapatikana mazazi ya mtume fulani, mtume kama yule ikawa ndio sababu ya watu kama wale kutendewa wema na kutolewa katika idhlali kama ile. Nikupatie mfano, wakati Firaun alipokuwa ametawala, na utawala wake Firaun wajulikana, alifika katika hadi ya kudai kwamba yeye ni Mungu, ana rabbukumul a'la. Katika ubepari aliokuwa akiufanya na dhulma aliyokuwa akiitenda Firaun kwa watu wake, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aieleza katika Qur'ani akisema, inna fir'auna ala fil ardi waja'ala ahlaha shi'a yastad'ifu ta'ifatan minhum yudhabbihu abna'ahum wa yastahyi nisaahum. Firaun ametakabbar, amejifanya ni mkubwa katika ardhi. Inna fir'auna ala fil ardi waja'ala ahlaha shi'a, amewagawanya watu wake. Yastadhifu ta'ifatan minhum, awafanya wanyonge pote katika watu wake. Kwa kuwafanya vipi ya Rabbi? Yudhabihu abnaahum, akiwachinja watoto wao wa kiume. Wayastahyi nisaahum, na akiwabakisha hai watoto wao wa kike. Mola Subhanahu wa Ta'ala baada ya kueleza ufisadi aliokuwa akiufanya Firaun, kisha akasema wanuridu an namunna ala alladhina istud'ifu fil ardi wanaj'alahum a'immatan wanaj'alahum alwarithin, na tutaka kuwatendea wema wale ambao wamefanywa ni wanyonge katika ardhi, na tuwafanye wao ndio aima, viongozi, na tuwafanye wao ndio wenye kurithi hatamu za uongozi kama ule ambao wataleta islah katika ardhi kama hii. Minna yenyewe, wema wenyewe ambao Mola Subhanahu wa Ta'ala favor aliyowafanyia Banu Israil, mwanzo wake ni kupatikana wiladatu Nabii Musa alayhi salam, ni kupatikana mazazi ya Nabii Allah Musa alayhi salam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaleta mazazi ya Nabii Allah Musa kama yalivyoelezwa katika Qur'ani, wa auhaina ila ummi Musa an ardhihi fa idha khifti alayhi fa alqihi fil yammi wala takhafi inna radduhu ilayki waja'iluhu minal mursalin. Tukampelekea wahyu ilham mamake Nabii Musa alayhi salam, Maryam al-Batul, Maryam binti Imran alayhi salam, kwamba mnyonyeshe mtoto wako Isa alayhi la auhaina ila ummi Musa, sio ummi Isa, wa auhaina ila ummi Musa, mamake Nabii Allah Musa alayhi salam, an ardhihi, kwamba mnyonyeshe mtoto wako. Fa idha khifti alayhi, ukichelea ukiogopa Firaun asije akaja akamchinja, fa alqihi fil yam, nenda ukamtupe mtoto huyo katika mto, wala takhafi, wala usiogope, inna radduhu ilayki, tutamregesha kwako wewe, wajailuhu minal mursalin, na tutamfanya ni katika mitume. Ndio ikawa sababu ya Banu Israil kuweza kutoka katika Majanga ya kufanya madhaifu na Firaun na kuonewa na kuchinjwa na kubakishwa hai watoto wao wa kike na kufanywa idhlal kwa sababu ya kupatikana wilada, mazazi ya Nabii Musa alayhi salam. Hebu niambie, kwa Banu Israil ambao walikuwa wakichinjwa na Firaun, wakifanywa idhlal na Firaun, Musa alayhi salam yakapatikana mazazi yake, ndio ikawa ndio chanzo cha wao kutoka katika idhlali kama ile. Kibinadamu tu, wacha muongozo wa Mungu alioweka katika Qur'ani, kibinadamu watakasirika na mazazi ya Musa ama watafurahika? Pasi na shaka watafurahia mazazi ya Musa ambayo yalikuwa ni sababu ya wao kutoka katika majanga kama yale. Na Mola Subhanahu wa Ta'ala wakati alipokuwa amzungumza Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alisema laqad manna Allahu, huku amesema wanuridu an namunna ala alladhina stud'ifu fil ard, na huku asema laqad manna Allahu ala almu'minina idh ba'atha fihim rasulan minhum. Mola Subhanahu wa Ta'ala amewatendea wema waumini wakati alipowatumilizia mtume kutokana na wao. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim, sallallahu wasallam wa baraka alayhi wa ala alihi. Mtume alayhi salatu wasalam, ikawa mazazi yake kuja kwake katika dunia kama hili ni janga la giza la shirki, janga la giza ambalo lilikuwa limetanda la dhulma kwa binadamu wote katika dunia hii, ikawa ndio sababu ya kutatuka na kuenea nuru katika ardhi kama hii. Mazazi ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, jazallahu ulama, na Mwenyezi Mungu awajazi khairi wanavyuoni wetu wa Kiislamu wametuhifadhia, ikawa Muislamu ainukia ajua wazi wakati mwezi kama huu wa Rabiul Awwal, mwezi wa mfungo sita unapoingia, huwa tayari Muislamu ajua ni mwezi ambao ndani yake kulipatikana mazazi ya Sayyidina Muhammad alayhi salatu wasalam. Alizaliwa katika mwezi wa Rabiul Awwal, mwezi huu wa mfungo sita, amal fil, mwaka wa ndovu, katika tarehe 12 usiku wa kuamkia Ijumaa tatu, kubaila alfajiri, kabla ya alfajiri kwa kitambo kidogo, akazaliwa katika mji wa Makka, katika mtaa ambao ulama waliupatia jina kwa Suqul Layl. Aliyemzaa ni mwanamke ambaye kana yakulu lahman qadidan, alikuwa akila miskita, nyama zilizoanikwa, si mwanamke wa fahari, yani kimadhhar, japokuwa hakuna mwanamke anayemwingia Amina binti Wahab, Ummu Sayyidina Muhammad alayhi salatu wasalam. Alizaliwa na Sayyida Amina binti Wahab. Aliyempokea katika mazazi yake ni Ashafa, mamake Sayyidina Abdurrahman bin Auf. Alipoingia katika dunia kama hii, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimjalia ammi yake ama babu yake Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib, akamchukua akamzungusha katika Al-Kaaba, na huku akawa aimba nyimbo zake za kufurahika, alhamdulillahi alladhi a'tani hadha al-ghulam at-tayyib al-ardani u'idhuhu bil-bayti dhil arkani. Namshukuru Mungu ambaye amenipatia huyu mtoto ambaye ni mzuri, namlinda mtoto kama huyu na Al-Kaaba kama hii ni nyumba ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mazazi kama haya ambayo yamehifadhiwa kiasi kama hiko ndio ambayo yametufanya sisi, mimi na wewe leo tujijue na tujitambue kwamba ni wanadamu. Ni muhimu kwetu sisi tutambue neema kama hiyo na tuitekelezee furaha kwa ile namna ambayo wewe waona ni mimi nikifurahika namna hii ni sawa. Ikiwa utahudhuria katika vikao vya Maulid waona hivyo ni sawa, fanya. Waona utaweka mihadhara uelezee watu sira ya Bwana Mtume Muhammad ni sawa. Waona utawalisha watoto wako vizuri na utawakundua watu wako nyumbani ni sawa. Lakini maana ya furaha ipatikane katika maisha yetu, hasa furaha ya kumfurahikia Bwana Mtume Muhammad. Jambo la furaha katika Uislamu limewekwa sehemu mbili. Pana furaha ambayo imekatazwa, haitakiwi katika Uislamu, na pana furaha ambayo imeamrishwa, yatakiwa katika Uislamu na imezungumzwa na ina malipo ya thawabu ndani yake, ambayo ulama watuambia kama mfano wa Imam Muhammad Mutawalli Sha'rawi katika tafsiri yake, ukisoma wakati ilipokuwa aeleza aya Ya watu wa Sayyidina Musa alayhi salam walipokuwa wamekwenda kumlingania na kumpatia da'wa Qarun, inna Qaruna kana min qaumi Musa fabagha alayhim wa atainahu min alkunuzi ma inna mafatihahu latanuu bil'usbati ulil quwwa idh qala lahu qaumuhu, wakati watu wake walipomwambia la tafrah, usifurahike, inna Allaha la yuhibbu alfarihin, Mwenyezi Mungu hawapendi wenye kufurahika. La tafrah inna Allaha la yuhibbu alfarihin wabtaghi fima ataka Allahu ad-dar al-akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk wala tabghi al-fasada fil ardi inna Allaha la yuhibbu al-mufsidin. Wakati walipokuwa wampatia nasaha, katika jumla ya nasaha waliomwambia la tafrah, usifurahike, inna Allaha la yuhibbu al-farihin, Mwenyezi Mungu hawapendi kufurahika. Al-Imam Muhammad Mutawalli Sharawi kwanza akaieleza furaha nini maana yake, akisema al-farahu huwa mbisatu nafsi li amrin tasurru al-insan, furaha ni kukunduka nafsi ya mtu kwa jambo ambalo lamfurahisha katika maisha yake. Jambo lolote ambalo litaleta wasaa katika moyo wako, katika nafsi yako, kwa jambo ambalo kwamba la kufurahisha ndio furaha. Kwa hivyo mlevi wakati akenda akiweka glasi ya tembo katika mdomo wake, ile ni furaha kwake yeye, kwa sababu ni jambo ambalo kwamba lamfurahisha. Na wewe unapokwenda kuchukua dawa uchungu ambayo imechemshwa ukaiweka katika mdomo wako, ni furaha kwako wewe, ukijua kwamba inanipatia nini? Shifa. Zote mbili ni furaha, ila moja imeamrishwa, moja imekatazwa. Ipi iliyokatazwa ni farahu mut'a, ipi iliyoamrishwa ni farahu manfaa. Farahu mut'a ni ile furaha ambayo utafurahika kwa muda mchache, baada yake immediately ni hasara, madhara, izara. Baada ya furaha kama ile inayofuata mambo haya matatu kabla ya kufika siku ya Kiyama ni hasara. Kwanza umeipata, muda wako umepotea, wakati wako umekwenda. Kisha madhara, afya yako imedhurika kutoka akili mpaka afya ya mwili wote. Kisha ni izara, utakufika sehemu furaha kama ile ambayo wewe waisherehekea itakufika sehemu aila imma auue ama uombe ama unyang'anye ama uibe ili upate kwenda kufanya furaha kama ile. Kwa hivyo farahu mut'a ni kila furaha ambayo baada yake italeta madhambi. Ule anayekwenda na hawara mwanamke barabarani akaenda akamwokota akaenda naye kando kustarehe, ile ni furaha kwake, atastarehe, atasikia raha, lakini baada ya pale akishaondoka tu, aidha itakuwa yeye amemwachia yeye maradhi ama yeye amekuachia yeye maradhi, wala iyadhu billah, mbali na madhambi ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala malaika umekuandikia, mbali na hasara ambayo pesa umezitumia na afya yako hujijui iko namna gani, na ni jambo ambalo hupendi ujulikane. Kumbe kuna masisiti kamera tayari eshakumulika, mara tayari video zako zaenezwa, msimu amefanya kadha na kadha na kadha na kadha, wal iyadhu billah. Furaha ile ambayo yaitwa farahu mut'a haifai. Ndio hii furaha ambayo kaumu Musa walimkataza Qarun, akimwambia la tafrah, usifurahike farahu mut'a, inna Allaha la yuhibbul farihin, Mwenyezi Mungu hawapendi wenye kufurahika furaha ambazo zinaleta madhara baada yake. Furaha inayotakiwa katika Uislamu ni farahu manfaa, furaha inayoleta manfaa baada yake. Na furaha inayoleta manfaa yaweza ikawa mwanzo wake ni machungu kwako wewe, uache usingizi, uamke usiku, usali huku watu wamelala, ni uchungu, lakini faida yake kanu qalilan min al-layli ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun, mpaka Mwenyezi Mungu awapate bishara, fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yunin jazaan bima kanu ya'malun. Pana wanawake hurul ain ambao umewekewa watakao kwenda kukupumbaza na kukuliwaza kwa sababu ya qiyamu leili yako wewe ulioacha usingizi. Kwa hivyo ni jambo ambalo la kuzalishia furaha, lakini mwanzo wake ni uchungu. Furaha kama hii ni ambayo ya kuzalishia manfaa, ambayo ya kupatishia thawabu. Hii imeamrishwa katika Qur'ani na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameizungumza akisema, Alif Lam Mim ghulibatir Rum fi adna al-ardi wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibun fi bid'i sinin lillahi al-amru min qablu wa min ba'du wa yawma idhin yafrahu al-mu'minun. Wakati alipokuwa azungumza mapambano kati ya Warom na Wafursi katika vita vilivyokuweko superpower mbili katika dunia, Wafursi kwa kuwa dini yao ni kuabudu moto, Warom kwa kuwa dini yao ni Manasara na Mayahudi, yadinuna bidini samawi, wako karibu na Uislamu. Waliposhindwa na Wafursi wenye kuabudu moto wa Majusi, waumini walikisikitika. Mwenyezi Mungu akamwambia la, iko siku waumini watakuja kufurahi. Ghulibatir Rum fi adna wa hum min ba'di ghalabihim, na wao Rom baada ya kushindwa, min ba'di ghalabihim sayaghlibun, watashinda. Fi bid'i sinin, miaka kidogo tu. Lillahi al-amru min qablu wa min ba'du wa yawma idhin, siku hiyo watakaposhinda wa Rom kuwashinda Wafursi, yafrahul mu'minun, waumini watafurahika. Ikafahamika kwamba furaha haikukatazwa moja kwa moja katika Uislamu, bal furaha yatakiwa katika Uislamu, lakini iwe ni farahu manfaa. Farahu mut'a ambayo ni ya khasara ni ile ambayo yani munafiqun walikaa wakamwacha Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam katika sa'atul usra, katika jeishul usra. Mtume atoke yeye na wanafiki waende katika vita, mara njiani wajikasema ya Rasulullah, sisi hatuwezi kwa sababu tuna udhuru, washaleta khasara. Wakafurahika mukhallafin munafiqin kwa lile walilofanya, na Mwenyezi Mungu akaeleza ndani ya Qur'ani, fariha almukhallafuna bimaq'adihim khilafa rasulillah. Kwa hivyo wako wanaofurahika kwa farahu mut'a ambayo yaleta madhambi, na kunao wanaofurahika kwa farahu manfaa ambayo yaleta thawabu. Hii imekatazwa, hii imeamrishwa. Iliyoamrishwa katika Qur'ani ni farahu manfaa. Namna gani alivyoeleza Mola Subhanahu wa Ta'ala, asema qul, sema Muhammad, waambie hao, wafungue masikio yao, watoe taka, waamke, wasilale, watoke katika usingizi wa mawazo na fikra, waelewe uhakika wa mambo ni haya. Qul, sema waambie, bifadlillahi, kwa fadhila za Mwenyezi Mungu, wa birahmatihi, na kwa rehma yake Mola Subhanahu wa Ta'ala, fabidhalika, kwa hilo, falyafrahu, wafurahike. Huwa hilo la kufurahika wao, kuifurahikia fadhila ya Mungu na rehma yake Mungu, khairun, ni bora, mimma yajma'un, kuliko chochote kile wanachokikusanya. Sasa tafuta mwenyewe fadhila ya Mungu ni ipi kwako wewe, rehma ya Mungu kwako wewe ni ipi, ifurahikie. Ikiwa fadhila ya Mungu kwako wewe ni afya, furahikia afya yako. Ikiwa rehema ya Mungu kwako wewe ni mali aliyokupatia, furahikia mali yako. Lakini hakuna fadhila na rehma kwetu sisi Waislamu zaidi ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Wa kana bilmu'minina rahima wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin wa kana fadlullahi alayka adhima, sallallahu wasallama wa baraka alayhi wa ala alihi. Aya hii ni ambayo imetoa amri waumini wafurahike bifadlillahi wa birahmatihi, kwa namna moja ama nyingine huwezi ukaitoa kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Utamfurahikia vipi Bwana Mtume Muhammad? Mfurahikie Bwana Mtume Muhammad vile unavyojua wewe kumfurahikia. Sayyidina Jaafar at-Tayyar, Jaafar ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu ardah, ndugu yake Sayyidina Ali ibn Abi Talib karrama Allahu wajha radiyallahu anhu wa ardah, wakati ilipokuwa vimesimama vita vya Mu'tata, kwenda kupigana Waislamu na wasiokuwa Waislamu sehemu ya Urdun, Mtume alayhi salatu wasalam aliwaweka viongozi ambao wataongoza jeshi, na mmoja katika viongozi, maanake Mtume asema akiuliwa huyu bendera ashike huyu, atakapouliwa huyu bendera ashike huyu. Mmoja katika hao ni Sayyidina Jaafar, na Mtume akasema atakapouliwa Jaafar basi bendera ashike mwingine atakayefuata. Sayyidina Jaafar katika hali kama ile watoka waenda katika jeshi, na ashabashiriwa na Bwana Mtume Muhammad kwamba wewe sahau, hurudi tena hapa. Maanake Mtume kusema atakapouliwa huyu ashike huyu, na atakapouliwa huyu ashike huyu, atakapouliwa huyu Waislamu watizame atakayemchagua nani. Wa kwanza Sayyidina Zaid ashike bendera, akiuliwa Zaid ashike Sayyidina Jaafar, atakapouliwa Sayyidina Jaafar ashike Sayyidina Shurahbil, atakapouliwa Sayyidina Shurahbil falyakhtaril muslimuna man sha, Waislamu wamchague wanayemtaka. Vita vikaingia, wote watatu wakauliwa, Waislamu wakamchagua Sayyidina Khalid ibn al-Walid, ndio akaiokota bendera akaenda kaftahi, akaleta ushindi. Katika hali kama ile, nyinyi watatu mmebashiriwa. Mtume amwambia ya Jaafar, wallahi laqad ashbahta khalqi wa khuluqi, wewe Jaafar umefanana na tabia yangu na maumbile yangu. Pana masahaba watano ama sita ambao ukiwatizama wewe wamtizama Bwana Mtume Muhammad.
Mmojawapo ni Sayyidina Jaafar ibn Abi Talib. Sayyidina Jaafar ibn Abi Talib sura zake zilikuwa zimefanana na Bwana Mtume Muhammad, na Mtume amthibitishia umefanana sura zako na mimi na tabia zako zimefanana na mimi. Sayyidina Jaafar kwa kulifurahia hilo alitwaribika, akacheza mpaka akasimama kwa mguu mmoja, ikawa arukaruka kwa furaha ambayo Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Walielewa maana ya kumfurahikia Bwana Muhammad ibn Abdullah alayhi salatu wasalam. Nabba'ana Allah faqala ja'akum fasubhana alladhi ambana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupatia katika Qur'ani habari akituambia laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum fasubhana alladhi ambana. Ametakasika yule ambaye ametupatia habari kama hiyo, Mola Subhanahu wa Ta'ala ambaye alitoa amri katika Qur'ani, falyafrahu walyaghdu bihi farhana, wafurahike watu na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Wakati amezawa katika mazazi yake katika mwezi kama huu wa Rabiul Awwal, Abu Lahab ambaye hajui kwamba huyu ni khatamul anbiya, hajui kwamba huyu ni Rasulullah, hajui kwamba huyu mimi na yeye itakuja kusimama vita, hajui kwamba mimi na huyu atateremshiwa sura katika Qur'ani ya kuniapiza tabbat yada Abi Lahab wa tab. Lakini alifurahika kwa tabia ya Kiquraish katika mji wa Makka. Ukipata mtoto wa kike ni aibu, ukipata mtoto wa kiume ni furaha. Alipopata habari kwamba Abdullah ibn Abdul Muttalib amezaliwa kijana wa kiume, amemuita Muhammad, akafurahika furaha ya upeo kwa sababu yamfurahikia mtoto wa kiume amezaliwa. Akamwacha huru kijakazi chake Sayyidatina Thuwaiba, Thuwaibatul Aslamia, akamwacha kijakazi chake huru. Siku ile ya Jumatatu, pamoja na kuwa Abu Lahab ni kafir, pamoja na kuwa Abu Lahab imeshuka laana na maangamizo katika Qur'ani, kuangamizwa tabbat yada Abi Lahab wa tab, lakini Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam atuambia ikifika siku ya Jumatatu Abu Lahab akhafifishiwa ile adhabu ndani ya moto wa Jahannam, akhafifishiwa, afanywa sahali. Kwa nini? Kwa sababu ya kule kufurahika na Muhammad ibn Abdullah katika mazazi yake. Na ulama watuambia huyu ni Abu Lahab kafir, na hakufurahika kwa kumfurahikia Muhammad ibn Abdullah Rasulullah, hakumfurahikia Muhammad ibn Abdullah ni Nabiyullah, hakumfurahikia Muhammad ibn Abdullah kwa kuwa ni Habibullah. Yeye alimfurahikia Muhammad ibn Abdullah kwa kwamba ni mtoto wa kiume wa Abdullah ibn Abdul Muttalib, na akhafifishiwa adhabu. Wewe mu'min ambaye una la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah katika moyo wako, wakati unapoingia mwezi kama huu ukadhihirisha maana ya furaha kwa ile itikadi ambayo wewe waiona kwamba hii ni ya sawa, si haramu kwangu mimi, ukamfurahikia Muhammad ibn Abdullah alayhi salatu wasalam, una dhanna gani kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala atakupatia daraja kiasi gani, na atakukirimu kiasi gani, na atakulipa kiasi gani kwa kumfurahikia na kumsherehekea na kumtangaza na kumnusuru Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Fama dhannu idha kana hadha kafirun jaa dhammuhu wa tabbat yadahu fil jahim mukhallada ata annahu fi kulli ithnain yukhaffafu anhu al'adhab lisururi li Ahmada fama dhannu bil abdi tala umruhu li Ahmada masruran wa mata muwahhida. Ikiwa huyu ni kafir na kila siku ya Jumatatu akhafifishwa adhabu, je, wewe mu'min ambaye umekufa hali ya kuwa na tauhidi ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, watarajia Mola wako Subhanahu wa Ta'ala atakukirimu na atakufadhili kiasi gani? Dunia ya leo yahitaji kwetu sisi Waislamu tumueleze Muhammad ibn Abdullah ni mtu gani. Dunia ya leo iliyojaa matewengo na majanga na mashaka na maghamu na mahamu na huzni, yahitaji kudhihirisha maana ya furaha ni ipi, na kila mmoja ni masul kwetu sisi ambaye aamini kuwa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Wewe katika maisha yako umemtangaza bwana kama huyu kiasi gani? Katika mazungumzo yako, katika vitendo vyako, katika muamala wako, angalau uandike katika peji yako, badala ya kutupa vitu vichafu na maneno machafu na comment chafu mbaya za kuleta muhasama na chuki na vita.
Weka katika Rabiul Awwal, andika huu ni mwezi wa mazazi ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Tafuta maneno mazuri, weka uradi wa kumsalia Bwana Mtume Muhammad, ufurahishe watoto wako nyumbani. Hutaki kuhudhuria katika vikao vya Maulid, usihudhurie katika vikao vya Maulid, lakini isipite kama Muislamu wewe ndani ya mwezi kama hunu wa Rabiul Awwal, ambao laula Rabi', lau si mwezi wa Rabiul Awwal, ama laula Lailatul Milad, lau si usiku wa mazazi ya Bwana Mtume Muhammad, lama arafna Lailatul Qadr. Hatungelijua sisi katika maisha yetu Lailatul Qadr ni kitu gani. Hatungelijua katika maisha yetu thamani ya wazazi wawili. Hatungelijua sisi katika maisha yetu namna gani tutaweka paja letu la uso kumsujudia Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala jalla jalaluhu wa Ta'ala fi ula. Kulluha hasanna min Muhammad. Yote hayo tumeyapata kutokana na Sayyidina Muhammad ibn Abdullah alayhi salatu wasalam. Maulidun kana, mazazi yake Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, kana fi tali'il kufri wabalun alayhim wa waba'u, ambayo ilikuwa katika janga na tali' ya giza lililokuwa limetanda la mushrikina na kufar, ilikuwa kwa wao ni balaa. Mola Subhanahu wa Ta'ala akaleta hii nur na akatuambia wazi katika Qur'ani, laqad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwezeshe katika mwezi kama huu na katika maisha yetu ya umri wetu uliobakia tutamtumikia Muhammad ibn Abdullah. Ya laitani khuddamun ala, natamani ningelikuwa hata kama ni mtumishi wa viatu vyake sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Mwenyezi Mungu atuwezeshe tuweze kumtumikia na tuweze kumtangaza, na ajaze mahaba yake kwetu sisi, ajaze mahaba yake katika nyoyo zetu, ajaze mahaba yake katika fikra zetu, ajaze mahaba yake katika kila kitu chetu, katika damu zetu, katika mishipa yetu, katika mifupa yetu, katika nyama zetu, na tuondoke duniani na Mola Subhanahu wa Ta'ala atukutanishe na yeye na tuwe katika ahabbi nasi wa as'adi nasi ilayhi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azifikishe swala zetu na salamu zetu katika hadhara yake, na iyotanganye ali zake na masahaba zake. Na Mwenyezi Mungu atuafikie kwa yote, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa salamu alaykum wal afwa minkum.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.